Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi amesema tamko la elimu bila malipo lililoasisiwa na marehemu Mzee Abeid Amani Karume lilikusudia kuleta usawa katika upatikanaji wa elimu kwa watu wote, hivyo ipo haja ya kuienzi ili kulinda matunda ya mapinduzi yetu.
Tamko la elimu bila malipo lilikusudia kuleta usawa katika upatikanaji wa elimu kwa watu wote bila kujali itikadi, rangi, dini au uwezo wa kiuchumi. Fursa hii ya elimu haikupatikana kabla ya mapinduzi matukufu ya mwaka 64. Historia hii ni muhimu na sote hatuna budi kuikumbuka, kuienzi na kuitathmini kwa umoja wetu ili kulinda matunda ya mapinduzi yetu.
Mheshimiwa Rais ameyasema hayo leo katika hotuba yake iliyowasilishwa na Makamu wa Kwanza wa Rais wa Zanzibar Mheshimiwa Othman Masoud Othman katika kilele cha maadhimisho ya 57 ya sherehe za elimu bila malipo zilizofanyika katika kiwanja cha Gombani wilaya ya Chake Chake mkoa wa Kusini Pemba. Akiainisha baadhi ya maendeleo yaliyopatikana kwa kipindi cha miaka 57 ya elimu bila malipo, Mheshimiwa Rais Mwinyi amesema kabla mapinduzi Zanzibar ilikuwa na skuli moja ya maandalizi, skuli 62 za msingi na skuli 5 za sekondari, ila kwa sasa mabadiliko makubwa yamejiri.
Kabla ya mapinduzi ilikuwepo skuli moja ya maandalizi, skuli 62 za msingi ambazo zilikuwa na wanafunzi 24,334 na skuli 5 za sekondari zilizokuwa na wanafunzi 1,038. Leo hii taasisi za elimu zimeenea kwa wingi. Sasa hivi tuna jumla ya skuli 312 zinazotoa elimu ya maandalizi zenye wanafunzi 40,479. Takwimu pia zinaonyesha skuli zinazotoa elimu ya msingi ni 333 zikiwa na jumla ya wanafunzi 362,657. Na kwa upande wa sekondari zipo jumla ya skuli 218 zenye jumla ya wanafunzi 116,227. Na tuna vyuo viwili vya ualimu vyenye wanafunzi 1,221.
Akimkaribisha mgeni rasmi, Waziri wa Elimu na Mafunzo ya Amali Zanzibar, Mheshimiwa Simai Mohamed Saidi, amesema wizara yake ipo katika mageuzi makubwa kuhakikisha sekta hiyo inaimarika kwa mujibu wa mahitaji na kutoa fursa muhimu ya maendeleo ili kuendana na kasi ya mabadiliko duniani.
Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali tupo katika harakati kuja na mageuzi. Naamini mageuzi haya ambayo tunajipanga ndani ya wizara yataleta tija kwa upande wa elimu yetu, lakini pia kuleta mafanikio kwa serikali pamoja na wananchi kwa ujumla.
Naye mkuu wa mkoa wa Kusini Pemba, Mheshimiwa Matar Zahor, akiwasilisha salamu za wananchi wa mkoa huo, ameipongeza Serikali ya Mapinduzi Zanzibar na Rais Dr. Mwinyi kutokana na juhudi za kuhamasisha maendeleo ya elimu nchini kama ilivyokuwa dhamira ya waasisi wa mapinduzi.
Nimpongeze sana Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, kwa mikakati yake ya kuhuisha sekta ya elimu kwa kujenga na kuimarisha miundombinu ya elimu mbalimbali na kuongeza ajira za ualimu, kuweka mitaala bora na nyenzo mbalimbali katika sekta ya elimu hapa Zanzibar.
Nikiripoti Abeid Khamis, Ofisi ya Makamu wa Kwanza wa Rais.